Kwamba mwanamke ni kisakramenti kinachotembea. Kwanza, mada hii ni ishara kwamba tunapozungumzia kisakramenti au visakramenti tunagusa moja kwa moja juu ya baraka. Visakramenti ni baraka ya kanisa juu ya watu au vitu. Ndiyo maana halisi ya visakramenti. Na katika hivyo visakramenti tuna sakramenti ambazo ni saba ambazo Yesu mwenyewe alizianzisha na visakramenti ambavyo kanisa kutokana na hivi sakramenti ambazo Yesu alizianzisha, kanisa linaanzisha visakramenti ili viwe ni matunda ya kiroho kupitia maombezi ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Matunda hayo tunayasoma kwenye Biblia, anaweza akatusaidia waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 5 aya 22 hadi 26. Matunda ya Roho yanayotokana na hivyo visakramenti. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye Biblia atusaidie waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 5 aya 22 hadi 26. Sura ya 5 aya 22 hadi 26.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuhuzunishana. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Wagalatia anaeleza juu ya matunda ya Roho ambayo tunayapata kama baraka, kwamba kuna upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Lakini katika maana nyingine, tunapozungumzia visakramenti ni ishara takatifu zilizoanzishwa na kanisa ili kuandaa watu kupokea tunda la sakramenti na kutakatifuza mazingira mbalimbali ya maisha. Sasa ili kitu kiweze kuitwa kisakramenti, nini lazima kifanyike? Tumsifu Yesu Kristo. Una rozari yako, ili hiyo rozari iwe ni kisakramenti, nini inatakiwa kifanyike? Jambo kubwa ni baraka. Lazima kisakramenti hicho kifanyaje? Kibarikiwe. Padre anakibariki, na anapokibariki kama ni rozari au kama ni kitabu au kama ni maji, basi anayapa pumzi, na anapoyapa pumzi tunaita hicho ni kisakramenti. Na kinapobarikiwa na chenyewe kwa namna nyingine kinakuja kama baraka, watu wanakitumia ili kupata baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe padre anabariki iwe ni rozari, maji, kitabu, na kukipa pumzi na kukifanya kiwe na uwezo wa kutoa baraka kwa wale wote wanaokitumia. Sasa msingi wa mada yetu ni upi? Kwamba mwanamke ni kisakramenti kinachofanyaje? Kinachotembea. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 Aya ya 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu kuwa peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema visakramenti ni baraka, na baraka huleta upendo, baraka huleta amani. Sasa Mungu baada ya kumuumba Adamu, anamwangalia, anamwona hana nini? Amani, hana furaha, na hivyo anachukua hatua ya kumuumba mwanamke. Si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Na tendo analolifanya Mungu ni kwamba huyu mwanamke ambaye sasa analeta furaha kwa huyu Adamu, tunaona mara baada ya kuwa amemuumba, anasema huyo ni nyama yangu kati ya nyama zangu, ni mfupa kati ya mifupa zangu. Ile amani na furaha imerudi. Mwenyezi Mungu anamuumba mwanamke kama kisakramenti, kama baraka kwa huyu mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama hivi visakramenti vinafanywa kuwa visakramenti kwa kupewa pumzi kwa njia ya baraka, sisi sote tunafanywa visakramenti kwa kupewa pumzi kwa njia ya ubatizo. Tunasoma Waefeso sura ya 1 aya ya 3. Kwa ubatizo tumebatizwa, tunafanywa visakramenti, tunapewa uhai, tuwe baraka kwa wengine. Katika kufanywa visakramenti, mwanamke anapewa kipaumbele cha pekee, kwani yeye ndiye wa kwanza kupewa hadhi hiyo, awe baraka kwa wengine, kama tulivyosikia katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18. Katika kisakramenti kinachotembea mwanamke anapewa hadhi ya kwanza kwamba yeye akawe baraka kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Eva anapewa hadhi hiyo ya kwenda kuwa baraka kwa Adamu, na hivyo kufanywa kwamba yeye ni kisakramenti cha kwanza kwa ajili ya kuwa baraka kwa mwingine. Sasa katika hilo tunaona kwamba nini maana ya kisakramenti kinachotembea. Ni kwamba huyu mwanamke aliyepewa hadhi hiyo ya kuwa baraka kwa wengine, ni lazima sasa zile baraka asibaki nazo yeye kwa wengine, atoke, atembee, awafate wengine kuwapelekea baraka hizo. Na katika hilo tunamuona Mama Bikira Maria anafanya jambo linalopendeza, anafanya jambo linalotakiwa kama kisakramenti kinachotembea. Yeye anatembea, anasafiri, anatoka eneo moja kwenda jingine. Tunaona anakwenda kumtembelea Elizabeti, anabeba baraka, na anapofika wanaposalimiana, tunaambiwa kwa furaha vitoto vichanga vinaruka ndani ya tumbo la Elizabeti. Yohane anaruka kwa furaha, kwamba Mama Bikira Maria aliona kwamba amepewa hadhi hiyo ya kuwa baraka kwa mwingine, akaona aweze kufanya kila namna afate wengine kwenda kuwapa baraka. Tunaona pia harusi ya Kana huko, Mama Bikira Maria kama kisakramenti kinachotembea anatoka eneo moja anakwenda mpaka harusi ya Kana, anapeleka baraka